Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kisikia tu mtu yako amepotea, hebu kimbia Yala hapa. Kimbia tu Yala hapa.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya yanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi dhidi ya mauaji ya kiholela ambayo yamekithiri nchini.
Kama juzi kuanzia mwezi wa 7 mpaka jana, kazi yangu ni kutoa tu mwili yenye aina wenyewe, inaletwa na gari na inamwagwa kwa ile kabriji ya kwenda Busia Kisumu, zingine zinabakia hapo, zingine zinateremka mpaka Falls, zingine zinaingia intake hapa. Yote hata Jumapili nilitoa mwili hapa.
Visa vingi vya watu kupotea na miili yao kupatikana imetupwa vimezidi kuenea siku za hivi majuzi. Haya yanajiri baada ya zaidi ya miili 30 kupatikana imetupwa katika mto Yala magharibi mwa Kenya, watetezi wa haki wakisema mara nyingi uchunguzi unaoanzishwa na serikali haukamiliki na waathiriwa kukosa haki, kupelekea visa hivi kujirudia mara kwa mara, hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu.
So far, we have visited the mortuary. We have seen for ourselves bodies tied with ropes, bodies that have been severely tortured, some of them with dismembered limbs and others with marks on their heads. This signifies that these individuals were tortured before being dumped into the river. Is that there is a double cabin and a probox that have been spotted on different dates. Individuals dumping bodies at the bridge into River Yala. According to local communities, this happens in the dead of the night between 1 a.m. and 5 a.m. And they've been spotted several times doing that.
Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Siaya ikitaka serikali kuu kuharakisha uchunguzi wa DNA wa miili 24 iliyopatikana katika mto huo ili kutoa nafasi katika chumba cha kuhifadhi maiti zilizoko miili hiyo. Gavana wa Siaya Kanali Rasanga akisikitishwa na matukio hayo na ni vipi waliotupa miili hiyo walikwepa vizuizi vya polisi, ikibainika kuwa baadhi ya miili hiyo imetambuliwa na familia kutoka maeneo mbali tofauti nchini Kenya.
Currently, the mortuary has a total of 38 bodies, out of which 24 bodies are recoveries from River Yala, while 14 bodies are from various hospitals or community sources. This is way beyond its capacity of 16 bodies.